EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Septemba 23, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, timu mbili za taifa za Tanzania zitashuka dimbani kuanzia jioni ya leo na kesho katika michezo ya kalenda tofauti za kimataifa. Timu ya taifa ya vijana umri chini ya miaka 23 itashuka dimbani jioni ya leo Ijumaa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam dhidi ya Sudani Kusini majira ya saa 10 jioni, mchezo wa kuwania kufuzu michuano mataifa ya Afrika AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 23. Na timu ya taifa ya wakubwa Taifa Stars iliyoweka kambi kwenye uwanja wa klabu ya North Benghazi nchini Libya itashuka dimbani kesho Jumamosi Septemba 24 kuumana na Uganda The Cranes katika mchezo wa kirafiki wa kalenda ya FIFA utakaopigwa nchini Libya. Kwingineko, mwamuzi wa kati wa mchezo namba 18 Yanga dhidi ya Azam FC na mchezo namba 28 Tanzania Prisons dhidi ya Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Ahmed Arajiga pamoja na mwamuzi msaidizi namba 1 wa mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC Frank Komba wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kujadiliwa baada ya kuonekana walishindwa kuamua mechi hizo. Pia kamati hiyo imemfungia michezo mitatu na kumpiga faini ya shilingi milioni 1 mchezaji wa Yanga Bernard Morrison kwa kosa la kumkanyaga makusudi mchezaji wa Azam FC Lusajo Mwaikenda katika mchezo namba 18 wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga dhidi ya Azam. Na moja kati ya mchezo atakaokosa Bernard Morrison ni ule wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Oktoba 23. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles wameshinda ubingwa wa AFCON mara ngapi? Na jibu ni Nigeria wameshinda ubingwa wa AFCON mara tatu mwaka 1980, 1994 na 2013. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Remy Masawe, Silvia Pius na Rodrigo Klein. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza David Rudisha alikuwa anayewakilisha Kenya katika mchezo gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko katika masumbwi, bondia Mtanzania Twaha Kiduku kesho Jumamosi Septemba 24 anatarajia kupanda ulingoni kucheza pambano la kimataifa dhidi ya bondia Abdul Khalid kutoka nchini Misri, pambano litakalofanyika kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Kabla pambano hilo la Twaha Kiduku, moja kati ya mapambano ya utangulizi yanayosubiriwa kwa hamu hapo kesho ni kati ya Karim Mandonga Mtu Kazi, mzee wa ngumi mchomoko kutoka Morogoro dhidi ya Salim Abeid kutoka Tanga. Huko ghaibuni nako kesho bondia Floyd Money Mayweather atapanda ulingoni kwenye pambano la maonyesho la hisani dhidi ya Mikuru Asakura, pambano litakalofanyika katika ukumbi wa Saitama Super Arena nchini Japan. Na mlinzi wa kati wa Ufaransa Jules Kounde jana usiku alitolewa nje baada ya dakika 23 tu za mchezo wa Ligi ya Mataifa ya Ulaya UEFA Nations League Ufaransa dhidi ya Austria baada ya kupata majeraha. Mchezo huo uliisha kwa Ufaransa kupata ushindi wa magoli 2-0 huku Olivier Giroud akifunga bao lake la 49 kwa taifa la Ufaransa na kufanya awe na tofauti ya magoli mawili tu sasa na mfungaji bora wa muda wote Thierry Henry mwenye magoli 51. Naye nyota wa Uholanzi Memphis Depay alipata majeraha katika mchezo wa Uholanzi dhidi ya Poland, Uholanzi ikibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kounde na Depay wanaumia ikiwa ni wiki chache tu zimesalia kabla mchezo wa El Clasico Barcelona dhidi ya Real Madrid. Upande wa touchline, mchambuzi wetu leo anatupa mtazamo wake juu ya teuzi za CAF kwa viongozi wa soka la Tanzania.
Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amechaguliwa kwenye kamati mbili za Shirikisho la Soka barani Afrika CAF, kamati ya fainali za AFCON pamoja na kuwa mjumbe wa kamati ya fedha. Lakini makamu wa kwanza rais wa TFF Athmani Nyamlani amechaguliwa kuwa kwenye kamati ya beach soccer. CEO wa Simba Barbara Gonzalez amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF. Lakini mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo Taifa Neema Msitha amechaguliwa kwa upande wa soka wanawake. Uteuzi umekuja kwa sababu ya utendaji kazi ya hawa watu kwenye nafasi zao. Ni watu wachapa kazi kweli kweli. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni mahusiano mazuri ya Shirikisho la Soka Tanzania na CAF kupitia marais Wallace Karia na urafiki wa utendaji kazi wa Patrice Motsepe ambaye ni rais wa CAF. Lakini sababu ya tatu pia ambayo inachangia ni Simba kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kufika robo finali mara tatu ndani ya misimu almost mitano, imefanya kuwa rahisi kuaminiwa kwa mtu kama CEO wa Simba Barbara ambaye ameifanya kazi nzuri ndani ya Simba.
Tulokusogezea ni hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.